Njoo sasa.
Wewe mbona umemleta mwanaume wako hapa nyumbani sasa?
Wewe, huyo sio mme wangu, ni kakaangu. Tena uchunge ulimi wako na usinichanganye. Mtoto mdogo unapenda kupakua pakua mambo ya watu wazima. Kioni.
Kwa familia yenu wote hamna pa kuishi, mnakuja kuishi hapa. Inaonekana hayupo timamu, si unaona anajichekesha? Tena yule siku ya kwanza kumwona alikuwa anatongoza mwanafunzi. Ngoja baba aje sasa.
Njoo tuingie ndani sasa. Kama hutaki najificha.
Aya we, toka hapo. Mwanaume unajichekesha. Aya, jichekeshe sasa.
Kijana, nataka kujua kuwa wewe ni nani na umefuata nini hapa kwangu.
Alafu na wewe naye ni mwanaume, punguza kujichekesha, na ukiulizwa ujibu, tutakutandika.
We Mafuru, nani kamkaribisha huyu mtu hapa kwangu?
Si mke wako ndo alimleta. Tena huyu alikuja amembeba mke wako mgongoni.
Wewe hutaki kusema kuwa wewe ni nani? Mafuru, niletee rungu.
Acha. Ai. Ai.
Babe tirnaria.
Madam, naomba kujua huu mpango unachukua muda gani kukamilika? Maana nishachoka maisha ya maigizo bana.
Hatuna muda wa kupoteza, na leo ndo mwisho wa misheni yetu. Fanya kazi kwa umakini ili kutetea mshahara wako. Sijui unanielewa?
Sawa madam, nitafanya kama ulivyoniagiza. Na vipi kuhusu mshahara wangu?
Mshahara tena? Jamani, hilo tumeshalizungumza. Mshahara ni baada ya wewe kumaliza kazi. Piga kazi, utapata mzigo wako.
Mafuru! Mafuru! Mafuru!
Baba na godoro alipo. Nilikwambia huyo mwanamke atakutia hasara. Ona sasa, ameiba godoro, ameiba na makochi. Ona umebaki mikono mitupu sasa. Nadhani leo umejifunza, sio kila mwanamke ni wa kuparamia, wengine ni majambazi. Kaa hapo sasa.
Is Love Beats Vibe.